Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Salamu alaikum popote pale mlipo watazamaji wa channel yenu pendwa kabisa Alfatah TV Online. Fikra mmeisoma nyote na mmeisikia maarufu, watu wanasema kuwa tusigawane kwanza mirathi kwa sababu marehemu kaacha watoto wangali wadogo, tuwasubiri wadogo mpaka wawe wakubwa. Tusigawane mirathi kwa sababu mke wa marehemu ni mjamzito, tusubiri mpaka ajifungue. Wapenzi watazamaji wa Alfatah TV Online, kabla tujaanza kusema chochote katika fikra mbili hizi tukazijua usahihi wake, tuwe mbali na tusikubali. Usije ukatoa ushauri wala nasaha katika jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, kwa sababu mashauri na nasaha utakazozitoa basi maharibifu yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko yale matengenezo ambayo kwamba unayatarajia. Turudi katika fikra zetu. Fikra ya kwanza, tusigawane mpaka mdogo awe mkubwa, na mkubwa je afe? Watukufu katika Uislamu, hii mirathi haijawekwa hivi kuwa tusubiri mdogo apate utu uzima na yule mkubwa je naye tumsubiri mpaka amalizike. Na hii ni sawasawa na fikra ya pili ambayo inasema vipi? Tusirithi kwanza mpaka tusubiri mke wa marehemu apate kujifungua. Laisa fihi kathira alfarq. Fikra mbili hizi hazina tofauti iliyokuwa kubwa. Tumsubiri mke wa marehemu mpaka lini? Na ujauzito wake ndo kwanza, wakati mwingine tusubiri miezi 9, miezi 7, miezi 4, miezi 5, mpaka lini? Turejee tena tuseme hivi, kutoa ushauri wakati mwingine waliotamka matamshi haya ni watu wakubwa katika familia. Tusigawane, wasigaiwe kwanza mpaka watu wa marehemu wawe wakubwa, isigaiwe mali kwanza mpaka ajifungue. Wakati mwingine inawezekana watamkaji wa matamshi haya wakawa ni wakubwa katika family au wakawa ni viongozi wa family. Nasema vipi watukufu katika Uislamu? Tusitoe nasaha wala ushauri katika mambo ambayo kwamba hatuna elimu nayo, maana maharibifu tutakayoyafanya ni makubwa zaidi kuliko matengenezo. Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Je, watu wana washirika wengine, wana viumbe wengine ambao kwamba wanawawekea taratibu zisizokuwa zile taratibu alizozileta Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Turejee katika fikra ya kwanza ambayo inasema tusigawane mali kwanza madamu watoto wa marehemu ni wadogo mpaka wawe wakubwa. La khata, rongi, sivyo, hairuhusiwi. Usitoe fikra hiyo, usitoe mawazo hayo, usilete fikra hiyo, kwa sababu usahihi wa fikra unasema maiti atakapoondoka tu, au itawazzau almawarith ba'd rubu'i saa min alwafa, baada ya kifo tu cha marehemu na watu wakashiriki maziko, na maziko yakimaliza, tunatakiwa kinachofuatia baada ya kulipa deni, baada ya kutoa wasia wa marehemu, jamani, watu wagawane, tusiseme mpaka mdogo awe mkubwa. Mdogo awe mkubwa vipi? Na huyu mkubwa anayesubiri nini? Watukufu katika Uislamu, tunatakiwa sisi mali haraka iwezekanavyo igaiwe, tusiwe na mafikra ambayo hayana usahihi. Ikiwa marehemu kafa, mkewe yupo, apewe mkewe mali yake. Wazee wake, babake, mamake wapo, wapewe mali zao. Watoto wa marehemu wakubwa wapo, wapewe. Anataka kuoa akaoe, anataka kununua gari akanunue, anataka kununua Vespa akanunue, anataka kununua nyumba akanunue, anayetaka kufanya biashara afanye biashara. Na wale wadogo, je, ustadhi ambao kwamba tulikuwa tukionea huruma kwa mujibu wa mila za Ibilisi na Shetani, lakini mila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watagaiwa wakubwa kama kawaida. Wadogo tutawafanya vipi? Qur'an al-Karim na Uislamu unasema kuwa as-sughayyar ya'khudhu haqqahu, na mdogo naye atachukua haki yake, wayabqa lahu wasi, na atatafutwa msimamizi ambaye kwamba ataweza kuisimamia ile mali ya yule mtoto mdogo wa marehemu, hata yablugha ashuddahu, mpaka siku akishafikia utu uzima tutampa ile mali yake. Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa atul yatama, na wapeni katika bracket waliokuwa mayatima, amwalahum, mali zao. Qur'an al-Karim inatupa maagizo kuwa hawa watoto wadogo isiwe ni sababu ya sisi tusigawane mali tukaiweka kwa muda mrefu, bali inatuambia vipi? Watu wagawane, na wale waliokuwa wadogo watafutwe wasimamizi watakaoweza kusimamia mali zao, watakaoweza kusimamia kile kilichoachwa na mzee wao. Alafu wakishakuwa wakubwa, wakishafikia umri wa utu uzima, yani washafikia umri wa baleghe, waweze kupewa zile mali zao. Na ndio maana Qur'an ikasema waatul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, wala msiwabadilishie kizuri chao kwa kibaya chenu. Hii inamaanisha nini? Kuwa akishafikia umri, kwa sababu limujarradi albulugh, kwa kile kitendo chake cha kuingia katika baleghe tu, La yuaddu hunalika yutmun, haisabiki kuwa tayari kashakuwa tayari ni yatima. Akishapata utu uzima tayari kashakuwa huyu uyatima ushaondoka, ile mali yake inatakiwa ipewe. Turejee katika fikra kuiweka sahihi. Nasema vipi? Wadogo watapewa mali zao, na mali zao zile wakipewa, Uislamu unasema wapewe wale wasimamizi. Kama watoto ni wadogo, basi msimamizi wao ni mama yao, apewe mzee wao wa kike ambaye yupo hai, au apewe baba yao kama atakuwa yuko hai, mama yake ndio aliyokufa. Wazisimamie mali zile za mayatima mpaka siku wakiwa watu wazima, wawape mali zao. Na ndio maana Qur'an inaharamisha kula mali ya yatima, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu, usije ukaikaribia, usisogelee kabisa mali ya yatima uliopewa, uisimamie mpaka atakapotimiza umri wa baleghe. Hii fikra ya mwanzo. Lakini fikra ya pili, watukufu katika Uislamu, tusigawane mali mpaka mke wa marehemu ajifungue. Nayo vivyo hivyo haiwezekani. Tunatakiwa sisi na sheria ya Mwenyezi Mungu, atakaye akianguka tu mtu akishaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukishamaliza kuzika, tukalipa madeni yake, tukatoa wasia wake, lifuatalo ni nini? Tauzi'u tarika, ni kugawana ile mirathi. Kwa hiyo mjamzito akifiliwa, tutagawana kama kawaida, kila mmoja atapata haki yake, kila mmoja atapata fungu lake. Mke wa marehemu mwenye ujauzito atapata kitu, atapata haki yake. Mama wa marehemu kama yupo atapata, baba marehemu kama yupo naye vivo atapata, kama kuna watoto wengine wa marehemu wapo atapata. Kile ambacho kwamba kipo ndani ya tumbo kuna kiwango maalum kitahifadhiwa, na hii ni maarufu kwa wale wanawazuoni wa elimu ya mirathi, wanaita mirathi hii ya mwanamke mjamzito katika lugha ya kisheria inaitwa mirathul haml, mirathi ya mwanamke mjamzito. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Alfatah TV Online, mwisho tuzingatieni sana mambo mawili. Jambo la mwanzo, usitoe nasaha wala ushauri kwa jambo ambalo kwamba huna ujuzi nalo. Wapelekee wenye ujuzi jambo hili waweze kukupa mashauri ndani ya hili. Fikra zote mbili zile rongi na si sahihi, na usahihi mali igaiwe haraka iwezekanavyo, tusije tukaleta tafrani. Jambo la pili ambalo ni zingatio la pili, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye elimu kama sisi hatuna elimu. Si aibu kuuliza, tuwaulize ili wapate kutujuza kipi kilichokuwa sahihi. Allah atupe kheri duniani na akhirani, na atuzindue katika dini yake ya Rabbal Alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.